Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, leo ni siku nyingine tena tunaendelea na darsa zetu kama ilivyo ada na kawaida, lakini kadhalika leo tunaendelea katika somo la sarfa na tupo katika atasrif. Lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi. Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka leo tunakwenda kutazama neno hiqalan, masdari hii hiqalan, nini maana yake? Maana yake kushindwa kuliendea tendo la ndoa, ndio tunasema hiqalan. Hiqalan asluhu haqala, hadha fi'lu thulathi almujarradi fazida fihi alwawu limulhaqi birrubai baina fa'i lkalimati wa aini lkalima fasara hawaqala. Thumma uskinat alwawu limulhaqi birrubai litamami binai lwazni fasara hawqala. Fazida fi awali alyau lilmudari' fadumma fi akhirih bidukhuli yai lmudari' fasara yahawqalu. Thumma dhumma yau lmudari' ba'da an kusrat ainu lkalima litamami binai lwazni fasara yuhawqilu. Fahudhifat yau lmudari' ba'da an hudhifat harakatu llami lian yakuna amru bisigha fasara hawqil hawqil. Fazida fihi alifu lilmasdari baina aini lkalimati wa lami lkalima fasara hawqalan hawqalan hawqalan. Fakusrat fau lkalimati litamami binai lwazni fasara hiwqalan hiwqalan. Thumma qulibat alwawu limulhaqi birrubai yaan lisukuniha wankisari ma qablaha fasara hiqalan. Tunaenda sawa eh? Kwa tunasema hiqalan asluhu haqala. Hadha fi'lu thulathi almujarrad, hiki ni kitendo chenye harufi tatu za asli. Fazida fihi alwau limulhaqi birrubai, ikazidi ndani yake wau inayokifanya kitendo hiki kifanane na namna kinavyotamkwa kitendo chenye harufi nne za asli. Baina fa'il kalimati wa ainil kalima, wau hiyo imezidi baina ya fe ya neno na baina ya aini ya neno. Fasara, ikawa neno likisomeka hawaqala.
Thumma uskinat alwawu limulhaqi birrubai, kisha ikatiwa sikne wau inayoonyesha kitendo kufananishwa na kitendo chenye harufi nne za asili, litamami binai lwazni, kwa ajili ya kutimia jengeo la uzani wake. Fasara, neno likawa hivi hau qala. Fazida fi awali alyau lilmudhari, ikazidi mwanzoni mwake ye inayoonyesha kitendo ni cha muda wa sasa. Fadhumma fi akhirihi bidukhuli ya ilmudhari, ikatiwa dhamma harufi ya mwisho kwa kuwa mwanzo imeingia harfi ya mudhari. Fasara, neno likawa ya hau qalu. Sawa. Thumma dhumma yau lmudhari, kisha ikatiwa dhamma ye ya mudhari baada an kusrati ainu lkalima, baada ya kutiwa kasra aini ya neno. Kwa nini? Litamami binai lwazni, kwa ajili ya kutimia uzani wa kitendo hasa kinavyotamkwa katika mulhaqi birrubai. Fasara yuhauqilu. Fahudhifat yau lmudhari, kisha baada ya hapo ikaondoshwa yeye ya mudhari. Baada an hudhifat harakatu lami, baada ya kuondoshwa haraka ya lamul kalima. Kwa nini? Lian yakuna amru bisigha, ili iwe ni fi'lul amri, kwa maana ni amri yani kitendo cha kuamrisha kwa matamshi yake yanaonyesha hiki ni kitendo cha kuamrisha. Fasara, neno likawa hivi hauqil, shindwa kuliendea tendo. Sawa. Fazida fihi, ikazidi ndani ya neno hili hauqil nini? Alifun lilmasdari, yani alifu inayobadili kutoka kuwa kitendo inakwenda kuwa jina. Sasa kwa maana masdari hiyo imezidi wapi? Baina ainil kalimati wa lamil kalima, imezidi baina ya ainul kalima na lam. Tulisema he ndio faul kalima, sawa. Kafu ni ainil kalima, lamu ni lamul kalima. Sawa. Kwa katika hali ya namna hii alifu imezidi baina ya nini? Baina ainil kalima wa lamil kalima. Kwa hiyo alifu ni hii hapa ndio ilozidi, kwa sababu imezidi, hii ni aini, hii ni lamu, baina ya aini na lamu. Sasa fasara, neno likawa hau, hau qalan, hau qalan, hau qalan. Sawa. Fakusrati faul kalima, ikatiwa kasra fe ya neno litamami binai lwazni, ili litimie jengeo la masdar, kwa sababu hakuna masdar inasomeka hivyo ikasomeka hau qalan, haipo. Tunatia kasra nini? Faul kalima, fe ya neno. Kwa nini? Litamami binai lwazni, kwa ajili ya kutimia jengeo la uzani wake. Ikapatikana masdar inasomeka hiuqalan, hiuqalan. Hiyo ni masdari, haina shida. Hiuqalan, dahraja yudahriju daharajatan wa dihrajan, hauqala yuhauqilu hauqalatan wa hiuqalan, hiuqalan. Tunaenda sawa? Haya, hii masdari imetimia hapo. Thumma qulibat alwaw, hii wau sasa ikabadilishwa. Wau gani? Limulhaqi birrubai, wau ambayo inafanya kitendo kifanane na namna kinavyotamkwa kitendo chenye harfi nne za asili, ikabadilishwa kuwa nini? Yaan, ikabadilishwa ikawa ye. Sawa. Kwa nini? Lisukuniha, kwa sababu hii wau ina sikne. Umeona hii sikne? Kwa kuwa kwake ina sikne, wankisari ma qablaha, na kwa kuwa harufi kabla ya hii wau ina kasra hi. Sawa. Na kwa maana hiyo ikabadilishwa ikawa nini? Ye. Fasara, neno likasomeka hivi hiqalan, hiqalan. Kwa hiyo kubadilika kwa hii wau kuwa ye ni kwa sababu kwanza yenyewe ina sikne, alafu harufi ya kabla yake ina kasra. Kwa mazingira kama haya, kwa kuwa hii harufi ni harufi yenye ugonjwa, inabadilika, inafata haraka ya kabla yake, ndio inabadilishwa inakuwa ye.
Fasara, neno linakuwa hiqalan. Tunaenda vizuri eh? Kwa hiyo inshallah tunasoma kanuni hizi ili Mwenyezi Mungu atujalie tuwe na ufahamu mzuri katika maneno ya Allah na maneno ya Mtume, lakini kadhalika na maneno ya wanavyoni na hata kanuni zinazotafsiria sheria. Tunaomba Allah atujalie kusoma na kuelewa na kufahamu tunachokisoma biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Huu mlango wa kwanza tumeumaliza hapa. Tutakwenda katika mlango wa pili wa mulhaqu birrubai katika at-tasrif, ambao mlango wa pili ni fai ala yufai ilu fai alatan wa fialan. Unaona, huu sasa ni mlango ambao wenyewe wa mutaaddi. Huu tuliomaliza ni mlango wa lazim. Sawa. Kwa inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri ili tuyafahamu haya tunaposoma Qur'an, tunaposoma hadithi, tunaposoma maneno ya wanavyoni. Kabla tujaanza tafsiri, kwanza tunaanza kutazama maneno yamekaaje. Ukishapata kujua maneno namna yalivyokaa, unapata maana halisi. Kwa mfano, ili upate maana halisi na utafsiri kilichokuwa sawa sawa. Kwa mfano, hata sisi katika lugha ya Kiswahili yapo maneno, ukilitamka neno hilo kama halijakaa kwenye sentesi maalum, mtu anaweza akachanganyikiwa. Kwa mfano, nimewahi kuona kuna mtu kaweka picha mbili. Picha ya kwanza kuna mtu yuko juu ya mti, na picha ya pili kuna mtu ana kimti kidogo anachimbua chini, alafu akauliza swali, kati ya hawa wawili ni nani anayepanda mti? Kuna mmoja tunaona mti mkubwa, yeye anaparamia ule mti. Kwa Kiswahili tunasema anapanda mti. Alafu kuna mwingine ana kijimche kidogo anachimba shimo ili. Sasa swali, anayepanda kati ya hao wawili ni yupi? Mwenye mche mdogo ndo anayepanda, na yule
Anapanda mti,
sasa vipi hapo?
anapanda mti, maanake neno tata ambalo halina.
Aha. Sasa maana yake sasa panahitaji mtu awe na utaalamu wa lugha, ndio anaweza akaona haya maneno ni mawili tofauti, ingawa yanatamkwa katika namna moja. Ndivyo ilivyo na katika aya na katika maneno ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad, yako hivyo hivyo baadhi ya maneno. Sasa mtu anachukua kule kuchanganyikiwa tafsiri ndio maarifa yenyewe. Hii ni hatari. Sasa biidhnillah, Allah tujalie kusoma na kufahamu tunachokisoma. Allah ajalie kila la kheri insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.